TCDC ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini. Tume ya Maendeleo ya Ushirika inalenga kuwa na vyama vya ushirika imara, endelevu na vyenye uwezo wa kukidhi mahitaji ya wanachama kiuchumi na kijamii. Vyama vinavyoendeshwa kwa mifumo ya kisasa na kizalendo. TCDC.
Karibu katika kipindi cha Ushirika Mpya kuelekea katika mapinduzi ya kiushirika. Leo kwenye kipindi chako cha Ushirika Mpya tunakuletea mafanikio ya Benki ya Ushirika Kilimanjaro KCBL ambayo inatekeleza mpango mkakati wa mageuzi ya kimfumo na kiuendeshaji ili kuwezesha kuanzishwa kwa Benki ya Taifa ya Ushirika National Cooperative Bank NCBT.
Hili zoezi limekuwa likifanyika kwa muda mrefu kuanzia miaka 2012 la kuwa na benki ya ushirika, kwa sababu wanaushirika wanahitaji kuwa na benki yao. Na mwaka 2021 tulikuwa tumebakiwa na benki moja tu ya ushirika nchini ambayo ni KCBL, Kilimanjaro Cooperative Bank, iko kule Kilimanjaro makao yake makuu. Na hii benki nayo ilikuwa ifungwe kwa sababu ilikuwa haiwezi kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa taratibu za Benki Kuu ya Tanzania. Lakini tunashukuru sana CRDB, tuliongea nao kama serikali na kama tume ya ushirika na mkoa wa Kilimanjaro, tukaingia kwenye utaratibu wa kwa maana kwamba wakawa wawekezaji wa kimkakati, wakatoa shilingi bilioni 7 kwa ajili ya kufufua ile benki na tukaanza kazi na tunaendelea vizuri. Baada ya pale, kazi yetu imekuwa ni kuhamasisha wanaushirika na Watanzania wengine, wakulima, wavuvi, wajasiriamali kuwekeza kwenye ile benki ili iweze kuwa kama tunavyotaka. Sasa tunachofanya sasa hizi, wanaushirika wameamua kubadilisha ile benki kutoka kwenye local area, kwa maana ya kwamba Kilimanjaro, kuwa benki ya taifa. Badala ya kuanzisha benki nyingine ya taifa, hiyo benki ndio ambayo itakuwa benki ya taifa. Na tayari zoezi kwa maana kwamba makubaliano ya serikali kupitia Benki Kuu pamoja na Tume ya Ushirika na wadau wote wa ushirika ni kwamba tunatakiwa kupata bilioni 15 ili tuweze kusajiliwa kama benki ya taifa. Na tukishafanya hivyo, manake benki hii makao yake makuu yatakuwa Dodoma na maeneo mengine yote ikiwemo Mbeya, ikiwemo Kilimanjaro, tutakuwa na matawi branches maeneo hayo. Kwa hiyo katika zoezi hili la kuanzisha benki ya ushirika tunahakikisha kwamba benki hii itabaki mali ya wanaushirika, kwa maana ya kwamba structure tuliyokuwa nayo asilimia 51 ya benki hii, kwa maana ya hisa asilimia 51 zimefungwa na zitakuwa zinamilikiwa na wanaushirika, na asilimia 49 ni kwamba tunaweza ni kwa ajili ya watu binafsi, makampuni, serikali na yoyote ambaye atahitaji kuwekeza kwenye hiyo benki. Lengo letu ni kwamba pamoja na ushirika, lakini pia tuifanye kuwa hybrid, tuifanye kuwa na mawazo mengine ya kibiashara kutoka nje, tusijifungie tu sisi wanaushirika. Kwa hiyo kwa mwaka huu ama 21 22 tulikuwa na zoezi la kuhamasisha wanaushirika na tunakwenda vizuri na uwekezaji unaendelea vizuri, na tunaamini kwamba mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumekaa vizuri. Na niwaalike wanaushirika waendelee kununua hisa kwenye benki hii, waendelee kuwekeza. Hii benki kwa sasa inaonekana ni ndogo, lakini ina fursa kubwa siku za mbele. Hata hizo benki ambazo tunaziona ni kubwa sasa kama CRDB na zingine walianza kama hivi, lakini sisi tuna potential kubwa, kwa maana ya kwamba wakulima watakuwa wamemiliki benki yao, mtu binafsi binafsi, kwa maana kwamba wanachama vyama vya ushirika watamiliki benki zao. Niseme tu kwamba uwekezaji huu ni muhimu sana kwa sababu tunajifunza kwa wenzetu. Kwanza ukienda kwa wenzetu wa Kenya, benki ya pili kwa ukubwa, benki ya tatu kwa ukubwa ni benki ya ushirika, na wanafanya vizuri. Na hii benki imeunganisha, imewezesha vyama vingine vya ushirika vya mazao na mifugo na fedha kufanya vizuri zaidi, kwa sababu wanakuwa na mifumo ambayo inaweza ikaunganishwa na benki na wakafanya vizuri.
Benki ya Taifa ya Ushirika itamilikiwa na vyama vya ushirika kwa asilimia 51 na taasisi na watu binafsi watamiliki kwa asilimia 49.
Lengo la kuanzishwa benki hii ni kurahisisha upatikanaji wa mitaji kwa wanachama. Benki hii inatarajiwa kuzinduliwa itakapokidhi kigezo cha kuwa na mtaji wa shilingi bilioni 15. Hadi sasa benki hii mtaji wake umefikia shilingi bilioni 3.6.
Mtaji wa chama cha ushirika unatokana na wanachama wake. Kwa mantiki hiyo, chama ambacho ni hakina, sio kampuni, sio nini, kile chama mtaji wake utatokana na wanachama wenyewe. Ndio la kwanza. Lakini la pili, kama chama kile kikifanya kazi vizuri, kikapata ziada, ziada ile itaongeza kwenye mtaji. La pili ni pale ambapo chama kile cha ushirika hakifanyi kazi chenyewe, kimeungana na chama kingine au na vyama vingine. Inawezekana ikawa ni kwenye chama kikuu cha ushirika, inawezekana ikawa ni kwenye chama mlalo, tunaita joint enterprise na kadhalika. Bado katika hali ile, kama vyote ni vyama vya ushirika, tunategemea mtaji wake utokane na wanachama. Au ukishapata wanachama ile ya kwanza, lakini ya pili kutokana na malimbikizo ya akiba ya faida wanayoipata. Cha tatu ni pale ambapo chama kinaunda ubia na wale wasiokuwa wana ushirika, naita cooperative joint enterprise. Katika hili sasa sheria mwenzangu amekwisha kuisema, lakini najua sheria ya ushirika inaruhusu kuunda hivi. Kwa mantiki hiyo, mtaji ule utatokana na wanachama wenyewe kwanza, yale wale wabia ambao ni wanachama chama cha ushirika, lakini la pili ni wale wabia. Kwetu sisi kama benki ya ushirika tunahitaji mtaji wa kuanzia. Sasa hivi ni mtaji wa kuendeleza. Kwa kwetu sisi, kwa sababu KCBL ilikuwapo kubwa hapa, ni kwamba je, tunainuaje ule mtaji? Kwa sababu mtaji uliopo sasa hivi ni chanya, kwa sababu wenzetu wa CRDB wamewekeza bilioni 7.
Utafiti uliofanyika mwaka 2012 umegundua kwamba benki za ushirika ndizo ziliweza kusustain, hazikupata ule mdororo, ule msukosuko. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuzingatia ile misingi. Kwa sababu ile misingi inaweza ikaoperate wakati wote na maadili. Kwa mfano, kuna yale maadili yanayozingatia kwamba lazima kuwepo na uwazi, kuwepo na usimamizi, kuwepo na responsibility ya wanachama na trust among the members na uaminifu na honesty. Yote hiyo ni misingi ambayo ukienda kwenye values za kila organizations, hata za sasa hivi, hata za kesho, hata kesho kutwa, zitakuwa na values hizo. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba ushirika ndio una guide maendeleo ya kweli ambayo hakuna ubabaishaji, hakuna wapigaji katikati huko, tukizingatia hiyo maadili na misingi.
Kabla ya soko la hisa ilisomeka kabisa katika maadili ya uongozi kuwa na hisa. Kiongozi kuwa na hisa ilikuwa ni kosa la jinai. Sasa ilipoondolewa huo mwaka ulioutaja, hebu fikiria mwitikio wa viongozi ulikuwaje? Ulihitaji mafunzo ya mara kwa mara kama KBCL inavyofanya. Kwa hiyo tu wanatakiwa waendelee kujenga mafunzo kama haya na semina kama hizi ili kuleta uelewa wa pamoja. Na ukiangalia nilivyosikiliza kwa watoa mada na hata kwa wachangiaji. Hivi watoa mada hakuna mlichojifunza kutoka kwa wachangiaji, kutoka kwa semina? Mmejifunza sana. Kumbe watoa mada wamejifunza na sisi wana semina tumejifunza. Kumbe sote tumefanya nini? Tumejifunza. Mgeni rasmi, ninyi ndio wasimamizi. Mnasimamia sheria ya ushirika, mnasimamia masharti ya vyama vyetu, mnasimamia kanuni za ushirika, lakini pia mnasimamia na sheria zingine za nchi.
Benki ya Ushirika ya Kilimanjaro ikiongozwa na bodi yake kwa kushirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC inafanya hamasa na kampeni nchi nzima kuviunganisha vyama vya ushirika vya fedha yani SACCOS, vyama vya ushirika wa kilimo na masoko AMCOS na vyama vya upili vikiwamo vyama vikuu vya mazao Union kununua na kumiliki hisa za benki ya KCBL ili kuwezesha kupata mtaji unaohitajika kuanzisha benki ya taifa ya ushirika.
Benki yetu ya ushirika ya Kilimanjaro kuwa benki ya kitaifa ya ushirika liendelee kama ambavyo tulivyolipitisha mwaka jana, na tumekubaliana sisi kama wanaushirika, kwanza viongozi tuanze kuwa mfano. Tumeazimia kwamba kila kiongozi ambaye anaongoza chama cha ushirika anunue hisa zisizopungua shilingi 200,000, na vyama kwa mfano vile vya ushirika wa akiba na mikopo vinaweza vikawakopesha wanachama wao viongozi pamoja na watumishi wakapata uwekezaji huu kwa maana ya kununua hisa. Lengo la kuwashauri na maamuzi haya ni kwamba ili waweze kupata hisa hizi zikiwa katika bei ambayo wanaweza kuipata kila mmoja katika unafuu uliopo kwa sasa.
Na benki imepata kwa mara ya kwanza kuongeza mtaji wake katika kipindi cha mwaka mmoja kiasi cha shilingi bilioni 1.1 sawa na asilimia 23 ya mtaji uliokuwepo. Tumewaambia wanahisa pia benki imejiendesha kwa faida katika kipindi cha mwaka mmoja na faida ya benki imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 151 kutoka hasara ya milioni 600, na mwaka jana Desemba benki ilitengeneza faida ya milioni 318 kabla ya kodi. Lakini pamoja na hayo, imani, ushawishi, mwonekano na mvuto wa benki umeongezeka sokoni. Tumeendelea kuongeza idadi ya wateja na benki imefungua account mpya na kuingiza wanachama wapya zaidi ya wanachama 3,000. Tumefunga mwaka jana na account 15,700 kutoka account 12,000 tulizokuwa nazo mwaka 2020. Matokeo yetu yamekuwa mazuri sana. Ukiachilia mbali faida na ufanisi, kurejesha imani sokoni na kufungua account mpya nyingi na kuongeza wanachama, benki imekuza sana mizania yake kutoka bilioni 1.6 mwaka jana tumefunga na bilioni 8.4.
Pamoja na yote haya, Benki ya Ushirika Kilimanjaro imefanya mageuzi makubwa katika mifumo yake ya utoaji huduma, uendeshaji na njia mbadala za kidigitali ili kuwafikia wateja wake kwa haraka, urahisi na popote walipo nchini. Benki ya KCBL ya leo ni ya kisasa na inatoa huduma za kifedha kwa kila anayehitaji kujiunga nayo.
Benki ya Ushirika inatoa huduma kwa wananchi wa kada tofauti tofauti. Na hii ni kwa sababu ushirika tunasema ni mtambuka. Hamna sekta isiyokuwa na chama cha ushirika. Pamoja na kwamba kwa historia ushirika wetu uko kwenye kilimo, unaonekana kwenye kilimo kutokana na historia. Lakini kwa sasa inawezekana vyama vya akiba na mikopo ambavyo tunaita SACCOS kwa lugha rahisi vikawa ndio sehemu kubwa ya ushirika tuliokuwa nao nchini kuliko hata vya kilimo, lakini vinafuatiwa na kilimo. Ila tunavyo vyama vya ushirika vya uvuvi, vya ufugaji, vya nyumba na vingine kwenye sekta zingine kama maliasili. Kwa hiyo ushirika huu au benki hii ya ushirika inaenda kuwahudumia wananchi wote kwenye sekta tofauti tofauti. Lakini kubwa zaidi, benki hii inaenda kuwahudumia wafanyabiashara. Hapa kuna wafanyabiashara wadogo ambao lugha rahisi sana huwa tunatumia machinga, lakini pia tunao mamalishe. Kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu kuwawezesha vijana kupitia vyama vya akiba na mikopo kwa kategori ya wamachinga, lakini pia na kwa kategori ya mamanitilie.
Nadhani hiyo lugha zinakuwa ni lugha ambazo zinabeba wafanyabiashara wote wadogo wadogo, wengine wanaweza kuwa wanalima bustani na nani, lakini wote wanaunganishwa katika machinga na mama ntilie. Chukueni nafasi hii kuhakikisha kwamba mwelekeo huu wa serikali wa Mheshimiwa Rais, hebu tuweze kutumia nafasi hii kuwafikia makundi haya, kwa sababu huo ndio sasa ndio mrengo wa nchi kwenye kuwawezesha vijana.
UANZISHWAJI wa Benki ya Ushirika ya Kitaifa ambayo kimsingi ni sehemu kati ya mambo ambayo yametajwa kwenye sera yetu ya mwaka 2002 ya ushirika, lakini pia ni sehemu pia kati ya maeneo ambayo chama tawala ambacho kiko madarakani kinasisitiza juu ya uanzishwaji wa benki au ushirika kutumika pia kama sehemu ya kuweza kuwasaidia watu mbalimbali kuwakomboa kiuchumi, lakini pia kuongeza tija katika maisha yao. Faida za uanzishwaji wa benki ya ushirika, kwa sababu ushirika unagusa kila sekta: kilimo, uvuvi, maji, na tumeona nchi nyingi zimefanya vizuri sana, nchi ambazo zimekuwa na benki ya ushirika. Tumejifunza kwa wenzetu wa Rabobank ambayo ni benki imeanzishwa mwaka 70, lakini imekuwepo toka mwaka 1894 ambayo ni muungano wa mabenki mawili makubwa kule Netherlands, na wenyewe tu utaona wameweza pia kusaidia hata uanzishwaji wa benki zingine zilizoko nchini. Uwezekano kabisa wa kuwa na benki ya ushirika upo kwa kupitia sheria ya mabenki, lakini pia tunaweza kuwa na benki hii ambayo haipotezi uhalisia au tuseme sura ya ushirika, kwa maana ya kwamba umiliki mkubwa ufanywe na wanaushirika na wanahisa wa Kilimanjaro Bank, Kilimanjaro Cooperative Bank walitoa nafasi kwa watu wengine ambao ni wanaushirika pia kushiriki katika kumiliki benki hii. Na mtakumbuka kwamba tulikuwa na mabenki mengi ya ngazi za mikoa. Kutokana na eneo la biashara kuwa dogo, unaona kwamba mabenki haya hayakuweza kufanya vizuri. Na kati ya benki ambayo ilikuwa pia katika inafanya kazi katika eneo dogo ni pamoja na benki yetu ya Kilimanjaro, na tulikuwa nayo Kagera ambayo ilifungwa. Kwa hiyo tulibaki na benki moja tu kimsingi kama nchi, na wakasema sisi tunaruhusu watu wengine waweze kuwekeza ndani ya benki hii kwa maana ya wanahisa, na utaona sasa hivi vyama sasa vinashiriki katika kununua hisa, lakini pia mtu mmoja mmoja. Lakini tumesema 51% inabaki kwa wanaushirika. Wanaushirika wamekubali kabisa kwamba tunahitaji benki na tunahitaji kurudi katika historia yetu ya mwaka 1964 ambako tulikuwa na benki ya ushirika ya taifa.
Kwa niaba ya bodi pamoja na wanachama wa Bandarini SACCOS, tunapenda kutoa shukurani kubwa sana kwa benki ya KCBL ambapo tumekuwa na siku mbili hapa mkoani Kilimanjaro kuweza kufuatilia mwenendo mzima wa benki yetu, Benki ya Ushirika ya Kitaifa. Sisi kama Bandarini tumekuwa ni wadau wakubwa wa benki hii, tukisapoti juhudi za serikali kuhakikisha kwamba ushirika unakuwa na benki yake. KCBL ndani ya kipindi cha kufanya kazi serious cha mwaka mmoja imeweza kutengeneza faida ya zaidi ya milioni 300. Sio pesa ndogo. Hii benki inakwenda kuwa ya wanaushirika wote nchini Tanzania. Kwa kusema tu kwa yale ambayo tumeyaona na yale ambayo yanaendelea kujadiliwa, tunaona benki ya ushirika inakwenda kuwa kitu kikubwa sana, sambamba kupambana na mabenki makubwa kama CRDB na mengineyo. CRDB kama mdau ambaye ameinvest kwa ajili ya kuinyanyua benki ya KCBL ameonesha moyo. Kwa hiyo sisi kama wanaushirika tuna kila sababu ya kuhakikisha na sisi tunashiriki kwa kuweka hisa, kwa kuongeza hisa ili kuhakikisha tunatimiza mtaji unaotakiwa. So far tumejiona mtaji unaozunguka ni karibia nusu, chini ya nusu ya mtaji unaotakiwa, jambo ambalo inatukosesha baadhi ya fursa nyingine kama benki ya KCBL. Hivyo basi nitumie muda huu kuwahasa vyama vya ushirika vyote, SACCOS pamoja na AMCOS kuhakikisha kwamba wanahakikisha wanachama binafsi pamoja na vyama vyao vinaongeza mitaji ili tuweze kutimiza na kupitiliza mtaji unaotakiwa kufanyika.
Na katika mkutano wa KCBL tunazungumzia zaidi uwekezaji wa vyama, wanachama mmoja mmoja wa vyama vya ushirika katika maana ya ushirika wa akiba na mikopo, Ushirika wa kilimo na masoko, yani AMCOS. Na tunahamasisha zaidi wanachama wanaoshirika wote nchini kuwekeza hisa katika benki ya KCBL. Benki ya KCBL ni benki ya ushirika ambayo inakuja kuwa mwafaka kwa huduma za wanaushirika wote kwa maana ya vyanzo vya mitaji, pembejeo, upatikanaji wa pembejeo na uwezeshaji mwingine kwa wanaushirika. Na katika modeli tofauti ambazo tumeweza kuzijadili katika kikao chetu cha jana na leo ya uwekezaji wa hisa ni kuwezesha kwanza viongozi wa vyama vya ushirika mmoja mmoja, kwa maana wajumbe wa bodi, wajumbe wa kamati za usimamizi. Pili, watendaji mmoja mmoja wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo na AMCOS kuwekeza, na mwisho kabisa wanachama mmoja mmoja. Bodi za vyama zichukue jukumu sasa la kuwasilisha mada hizi ya uwekezaji katika benki ya KCBL kwa mwanachama mmoja mmoja kununua hisa kwa kiasi cha shilingi 200,000. Lakini utaratibu huu unawezekana kabisa kama vyama vitachukua jukumu la kuwakopesha kwa utaratibu na masharti nafuu mwanachama mmoja mmoja. Sei mwanachama mmoja kukopeshwa kiasi cha shilingi 200,000 kununua hisa KCBL na kukatwa ndani ya kipindi labda cha mwaka mmoja au miezi 6, tegemea na uwezo wa mwanachama mwenyewe. Kwa hiyo unaona kabisa kwa statistics tulizonazo za wanaoshirika karibu milioni 1 mpaka 1.5, kama kila mmoja akinunua hisa shilingi 200,000 tayari tutakuwa tunapata pesa nyingi sana. Lakini vyama AMCOS na SACCOS moja moja zinazokaribia karibu 5,000 nchi nzima zikinunua hisa za shilingi milioni mbili mbili, tayari hizo ni pesa nyingi sana ambazo tunaweza tukazikusanya kwa ajili ya kuwezesha utendaji wa benki ya KCBL kwa maana ya kwenye mapana yale ya nchi nzima, ukiacha saizi wanafanya kazi kwenye level ya mkoa wa Kilimanjaro. Nadhani kwa utaratibu huu tunaweza tukafikia hii ndoto yetu ya kuwa na benki ya ushirika ambayo itakuwa na manufaa makubwa sana kwa wanashirika mmoja mmoja, lakini na kwa taifa kwa ujumla.
Leo ni mkutano wa 25 wa uwekezaji kwenye benki ya ushirika ya taifa. Kuna mipango kadha wa kadha ambayo, au niweze kusema kwamba kuna mambo yaliyoibuka kwenye mkutano huu, ikiwa mmoja ya mambo hayo ni uwekezaji kwenye benki ya ushirika kwa wao wanaushirika wenyewe. Hivyo basi uwekezaji kwenye benki ya ushirika kwa vyama vya ushirika na SACCOS ni muhimu kwa sababu ni moja ya njia au ni moja ya benki ambayo inaweza ikaleta manufaa makubwa kwenye vyama vyetu, hususan kwenye sekta ya kilimo. Kwa sisi vyama ambao tunaoshughulika na mazao mchanganyiko, kwa mfano kama pamba, wale wa tumbaku na haswa sisi watu wa SIMCU, tumeona kuna manufaa makubwa sana kwenye uwekezaji wa benki hii. Moja ya manufaa hayo, kwanza itatusaidia si kujikomboa kwa ile mikopo ya muda mfupi na muda mrefu, lakini pia kwa wanachama wetu itawasaidia pia kupata hiyo mikopo kwa riba nafuu na pia kwa gawio. Nitoe wito kwa vyama vyote ambavyo vinavyoongozwa kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Maendeleo na nchi ya Tanzania kwamba ni vyema na kuna muda mwafaka wa kununua hisa kwenye benki ya ushirika. Na mimi kwa upande wangu naunga juhudi za serikali na Wizara ya Kilimo kufungua na kuanzisha kwa benki ya ushirika, na hata mimi niko tayari kununua hisa na mimi ni mwanahisa.
Sisi kama benki ya Tandahimba na sisi tuko pamoja na wenzetu wa KCBL kwenye mchakato huu wa kutengeneza benki ya taifa ya ushirika, kwa maana ya kwamba sisi kama community bank, lakini jamii ambayo tunaihudumia ni jamii ya ushirika. Kwa hiyo hatutengani na ushirika. Kwa hiyo hii ajenda ya kuwa na benki ya kitaifa ya ushirika na sisi inatugusa moja kwa moja. Lakini pia jambo jingine ambalo ninachoweza kusema, nimpongeze sana mrajisi kwenye hii 5% kupitia vyama vyetu vya akiba. Kama hili mrajisi tumeliweza, ni kuombe kipekee sana twende sasa tukalifanye kupitia vyama vyetu vikuu, vyama vile vya ushirika, kwa maana hizi AMCOS zetu. Kama tutaweza kutoa maelekezo mrajisi, hata tukapata shilingi 10 tu kutoka kwenye kila tani ambazo zitazalishwa kupitia mazao yetu haya, naamini tutakuwa mbali sana.
Wateja wote wenye akaunti KCBL kwa sasa wanaweza kupata huduma ya KCBL Visa kadi bure na kufanya miamala kwenye ATM za KCBL na CRDB kote nchini. Wanahisa na wadau wote wa KCBL wanahimizwa kuendelea kutumia huduma zitolewazo na KCBL kwa kuwa huduma nyingi kwa sasa zinapatikana nchi nzima kwa kutumia mawakala na ATM za CRDB Bank.
Ushirika